Karibu sana brother.
Shukrani sana mzee.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Sisi tumefurahi.
Mimi pia.
Ujio wako ni mkubwa sana hapa Boresha. Na kama wakati nimefika hapa nafanya maandalizi ya kipindi, sijawahi kusikiliza nyimbo zako, lakini nimewahi kukusikia.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko hapo wakati nafanya maandalizi na download songs, nikasema hivi kuna watu Tanzania wanafanya mziki namna hii wakali kiasi hiki, alafu nilikuwa sijawahi kuwasikia.
Yeah. Mimi nimezisikiza hizi nyimbo nikastaki kuna nyimbo mbili mpaka naanza kuendelea mbele.
Okay.
Ile ya Kiingereza jina yake ambayo ndio imebeba jina Just for Me.
Just for me.
Just for me. Yes.
Na ule wa
Hiyo damu.
exactly.
Ndo messages zetu sisi.
Wow.
Hiyo ndo gospel.
Hiyo damu. Hiyo damu yake.
Hiyo damu iliyomwagika
Yes.
Kuna kakola sikale wanaimbaje whatever sijui.
Yeah.
kama isingekuwa
Damu yako mimi singekudi. Hapo kama anyways tutaendelea mbele baadaye nitakuuliza habari fulani.
Okay.
Yeah. Mpaka yani I'm too excited mpaka nataka niende be ahead of time.
Okay. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tunatamani tujue, mimi mara ya kwanza nimekuona kanisani kwa kina Chris.
Okay.
Niliona clip ulikuwa unafanya na The Voice.
Oh.
Yeah.
Yeah, ulikuwa unafanya na The Voice. Nikatamani ni mfahamu huyu mtu kwa sababu kuna mtu aliniambia wakati nakuja, anasema nimeona mnafanya leo na Barrett, ni sawa?
Yes.
Okay, akasema kwamba huyo yuko The Voice. Nikasema okay, kwa The Voice wana ingizo jipya au inawezekana ikawa mimi sijafuatilia The Voice muda mrefu. Unafanya na The Voice.
Yeah, almost miaka 8 sasa.
Okay.
Yeah, 8, 8, kama 8 nadhani tangu 2015.
Okay. 15.
Yes. Yeah.
Okay, ni muda mrefu.
Mrefu sana.
Na unajua muda tumeanza alikuwa hajaongea. Tumeanza vibaya rafiki yangu.
Kwaje? Tumeanza vibaya sana. Lakini sasa ataongea huko muda mrefu sana.
Yeah.
Wewe kuongea, okay? Kwa hiyo umefanya na The Voice kwa muda takriban miaka 15.
Yes. Almost miaka 15.
Na let's say watu wengi ambao tunaona wanakuwa introduced na The Voice, tumeona kuna Angel Magoti. Yeah, mara ya kwanza sisi tunamsikia Angel Magoti alikuwa ametokea The Voice.
Sure.
The Voice wana utaratibu wa kuwaleta watu wao sokoni ambao wanakuwa either labda wamefanya nao kwa muda mrefu au wewe umetoka wewe kama wewe mwenyewe kufanya kazi zako za muziki.
It's a very tricky question. Mi kabla sija join The Voice nilikuwa nafanya kama Barrett, lakini basically nilikuwa nafanya tu kanisani peke yake.
Okay.
Lakini The Voice pia na wao walinitoa kwenye group nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Vocapella.
Okay.
Yes.
Vocapella tunawafahamu.
Yes,
Acapella, yeah.
Yeah.
kina Manongi. So Vocapella tulikuwa tuna utaratibu wa kila member wa group lazima awe anafanya nyimbo zake mwenyewe, ili
Okay.
You're all right.
tunapokuwa kwenye concert zetu wenyewe kila mtu anapata slot ya kufanya nyimbo zake. Kwa hiyo
Yeah.
Exactly.
ni utaratibu ambao ulikuwa huko mwanzoni, yes.
Oh, yes. Okay.
So then nikaja The Voice, nikatumika kwenye group kwa muda mrefu, lakini call siku zote huwa inasumbua.
Yes.
Utaikimbia, lakini at the end of the day unajikuta unatamani kufanya kitu.
Unatamani kufanya.
Yeah.
Yeah, that is good.
Yes. Sitaki kuzungumza sana about The Voice right now. Like, let's go back to Barrett.
Okay.
So nimesikiza EP yako. It's yani you are living in your own world, technically I can say.
Aina yake ya mziki tofauti.
Yes. What is your inspiration?
Mimi nampenda mtu ambaye anaitwa David Phillips.
Okay.
David Phillips ni mwimbaji wa Gaither Vocal Band.
Yeah.
Huyu naweza nikasema ni kati ya watu walioni inspire sana mimi kufanya muziki.
Nitaka kusema Mark Reynolds.
McLaury.
Yeah, I don't know
Okay.
McLaury.
Mark
Jonathan.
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 Okay.
Nitaka niseme nilikuwa kuna vinanda nilikuwa navisikia kama vile vinataka kufanana.
Jonathan nilikuja kumsikiliza baadaye na Travis.
Okay.
Yeah, okay, yeah.
Yes, lakini mtu ambaye nilianza kumsikiliza sana alikuwa ni David Phillips. Moja ya kitu ambacho amenisaidia sana ni kwenye high pitch.
Okay. Okay.
Okay.
This guy anafanya key za juu sana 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 sana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza kupitia video zake na nini na nini. Kwa hiyo nikisema inspiration yangu ya kwanza kabisa kwa mtu ambaye alikuwa amefanikiwa zaidi ni David Phillips.
Okay.
How do you train high pitch bila kupiga kelele jamani? Hebu naomba niulize maswali. Yaani bila watu kuambia Unatupiga makelele bwana, toka.
Mazoezi.
Yalitokea hayo wakati niko nyumbani. Nakumbuka kuna kipindi sauti yangu mimi ilikauka kabisa kabisa kabisa, nilikuwa naongea bass na siwezi kuimba hata key ya chini kabisa, yani siwezi kuimba. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana, na nilikuwa natumia staili moja ili nisisumbue watu pale nyumbani. Naweka DVD ya huyo David Phelps. Kuna nyimbo zake kama mbili ambazo amefanya high note sana. Kuna wimbo unaitwa No More Night.
That song nitaka kuisema.
Yes.
Mwishoni pale anaimba kitu fulani amazing sana.
Yes. No More Night.
Mimi ndo simjui huyo bwana, inabidi nikae kimya, tuendelee.
Okay.
Yeah.
Unaitwa No More Night, alafu kuna wimbo mwingine unaitwa There is a River. Pia wamefanya pia Gaither Vocal Band.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nachukua mto pale nyumbani ili nisiwapigie wengine kelele, naendelea kusikiliza alafu huku nimeinamia ule mto.
Oh, that's a trick.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo, lakini pia ilinisaidia kwenye swala la pumzi pia.
Okay.
Okay, Pumzi, yes.
Yes.
Over all the studios, difficult but not impossible.
Yes.
Kwa Bwana Taz.
Yes.
Nilitaka niulize hicho kidude nakisikiaga kwenye nyimbo za Paul. Jamani, mimi hapa ndo mtu ambaye sijui vitu vingi kwenye muziki hapo wa kibongo.
Ni identity ya
Kwa hiyo mnivumilie.
hiyo ni identity
Na ya
ya Fishers.
oh, sasa all this time nilikuwa najua hiyo difficult but not possible ni kama ka message kanakuja kwenye nyimbo fulani fulani hivi za
It's a message.
Kama vile kama ni kitu ambacho ma producers wengi wanatumia kwa ajili ya kuweka identity yao.
Paul. Ya, naelewa jingo, ila the content yake haijakaa kama jingo ya utambulisho, yani imekaa kama message itself.
Kama message kwamba difficult but not kwamba wao wanafanya vitu ambavyo ni impossible, vitu ambavyo ni difficult kuwa possible kabisa, si ndivyo eh?
Yeah. But not possible. Yes. Difficult. Possible.
Yes.
Kwa nini Fishers?
Nimefanya kazi na studios nyingi sana nyuma, na vocal yangu ni kati ya vocal sumbufu sana kufanyia mixing.
Okay.
Kwa nini?
I don't know why. Sijui, ila producers wengi wanapata nayo shida sana kwa sababu mi nina high notes sana
Producers wengi wana comment hivi. Okay.
Okay.
sana. Kwa hiyo ukifanya tu masiala inakuwa ni filimbi.
Inakuwa filimbi, ndio.
Oh, okay.
Yes.
Kwa sababu kwenye mixing pia lazima waibane.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya kazi na producers wengi sana. Nilianza na kaka yangu kabisa, Ben, ambaye ni kaka yangu kabisa. Lakini ikatokea tu nilikuwa napenda kazi za Taz. Napenda percussive music mimi sana.
Percussive, what do you mean? Yeah, ongeni lugha za kawaida.
Leo tunakutesa.
Unanitesa. Percussive ni nini? Ni kama acoustics.
Yes, kama acoustic.
Okay.
Yeah, percussions hizi, yani muziki fulani.
Yeah. Yani nimesikia hata kwenye muziki hamna madrum drum, hamna matikiti pam pam pam.
Yes, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Taz pia ni kati ya watu ambao they are very good kwenye percussive music, kwa sababu nimeshasikiliza kazi zake nyingi sana, lakini pia na yeye anapenda tradition music. Ukisikiliza nyimbo nyingi nafanya zinataka kuenda kama kwenye tradition hapo katikati katikati hapo.
All right. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ilitokea tu nilimfahamu Taz kupitia rafiki yangu mmoja ambaye nilifanya naye wimbo wa pili, anaitwa Devota. Devota Joseph, yes.
Devota Joseph, yeah.
Nilifanya naye wimbo mmoja unaitwa Sina Mashaka.
Namfahamu.
Wewe wise, unajua kila kitu.
Tumeimba naye Glorious pia.
Tuendelee. Sawa kaka.
Kwa Devota yeye ndo alini introduce kwa Taz.
Okay.
All right.
Yes, then nikaenda nikaongea naye, it happened, Mungu ni mwaminifu, tulitokea kuclick sana na Taz.
Okay.
Okay.
Sana, tukatoka kwenye kuwa producer na mtu ambaye anamrekodia na kuwa brothers.
Yeah.
Okay.
Yes, kwa hiyo hata ukiona kazi yangu kuna muda na feel kabisa amenipendelea.
Okay.
Amekupendelea.
Yes.
Okay.
Hauogopi Barrett kuimba aina ya mziki unaofanya katikati ya nyakati ambazo mziki una mambo, una sio percussion. Oh, what is that? Hiyo term unaisema?
Percussive.
Sio percussive. Yani katika ulimwengu ambao hakuna percussiveness.
Yes.
Lakini wewe you come up with your own style. Hauna wasiwasi, haikutii woga?
Hainitii woga ila inanipa task ya kufanya kila siku.
Okay.
Sikutaka kuja kwenye comfort zone kwa sababu mi naamini ukishakaa sehemu ukahisi ni comfort zone, manake growth yako haipo tena.
Haipo tena.
Yeah. Na mziki ni mpana sana. Ndio maana kila kabila lina aina yake ya mziki.
Nina aina yake ya mziki.
Lakini nasikitika au ninaogopa kwamba wengi tumeamua kufanya mziki wa aina moja na tuka identify kwamba huu ndio mziki ambao unapaswa kuwa kwenye market.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu nachotaka kufanya na sina uhakika kama nitaweza kwa sababu sio rahisi.
Okay.
Sasa hivi ninakaribia kufanya kitu kinaitwa God in Africa. Nimeshaanza kufanya, ni album inaitwa God in Africa.
Okay.
But it's all about culture music,
Yes.
Okay.
lakini imechanganya na western kidogo.
Okay.
Kwa hiyo sio rahisi, lazima upate producer pia anaelewa hicho kitu.
Anaelewa.
Kuna unyama wako kama waume kwenye hii EP ya kwenye inaitwa jina yake Just For Me.
Just for me.
Just for me.
Hey, kuna
Yeah.
Yeah.
unyama kwa
Kabisa.
Kwa hiyo sio rahisi bro, ni ngumu sana kwa sababu hata kuna muda na mimi inabidi nijifunze.
Just For Me.
Yeah, nijifunze kuwa watu wengine. Kuna muda nawasikiliza musicians ambao wewe nikikuwekea utasikia hasira kabisa. Kuna watu wanaitwa 38.
Kabisa.
38 ni nani? Ona Wiseman hao unawajua?
Hapana.
Ah.
Sitaki kutia neno lolote kabisa hapa.
Kuna watu wanaitwa 38, wao walikuwa wanafanya culture music tofauti kabisa. Kuna zile taarabu za Zanzibar wanaita taarabu asili.
Ah.
Mimi huwa napata muda nasikiliza. Ni mziki mgumu kusikiliza, ni kama vile hakuna harmony,
Yes.
Unaboa, sikiza, unaboa yani.
unaboa, lakini trust me, kuna kitu lazima utapata kutoka.
Wewe sasa. Huyo ni wewe. Ah, sio sisi, atuache bwana.
Sio sisi.
Unajua kwa mfano kama mziki wanaofanya Joyous, ule ni culture yao kabisa. Ni mziki kama vile ambavyo tungesema hapa Wachaga wanafanya.
Lakini
Ndio.
Lakini wamelazimisha wote tumeuimba na kila sasa twende Zulu kidogo, Zulu,
wamelazimisha mpaka wote tumeuimba.
Ndio.
lakini Zulu kimsingi ni kabila.
Ni kabila
Yes.
Ndio.
Zulu, yani watu wa Shaka Zulu.
Yeah. Yes.
So it's ni consistency na feel.
Kabisa.
Okay. Tunajua hapa Tanzania wako watu ambao tunawaconsider kama tunaweza tusiseme mababa, lakini tunawaconsider kama watu ambao wameinspire vijana wengi kufanya music. Wengi wao wakija hapa kuna watu ambao wanatajwa ambao huwa kunakuwa na repetition. Wanawataja watu wale wale. Tunatamani kusikia kutoka kwako kwa hapa Tanzania, watu gani ambao wamekuwa ni inspiration kwako wewe, ukiwasikiliza unatamani ya kwamba kimafanikio katika muziki, lakini sio tu kimafanikio, pengine hata katika muziki wao wanavyofanya, unatamani ya kwamba you say that this person ana inspire generation, this person anasaidia Tanzania kukua katika soko la muziki. Una watu kama hao ambao unawatazama katika namna hiyo?
Yeah, wapo wengi sana.
Okay.
Almost wote ambao wako kwenye mainstream.
Okay.
Kwangu mimi sijawahi kumchukulia poa yoyote kwa sababu aliyekutangulia amekutangulia.
Yoyote amekutangulia.
Either alifanya vizuri au alifanya vibaya,
Okay.
Yes.
alikutangulia.
Okay.
Leo hii unaweza ukaidentify kitu fulani alifanya vibaya kwa sababu yeye alikubali kuonyesha ile room ya kwamba alifeli sehemu fulani, kwa hiyo unakuja kuziba zile gap.
Yes. Okay.
Kwa hiyo mtu kama Paul, mtu kama
Paul Clement. Tulitarajia hiyo.
Me of course. Yeah.
Zoravo, mtu kama Joy, Glorious Worship Team ni kati ya timu ambayo mimi naikubali kwa sababu nimeanza kuona wanafanya kazi way back tangu kwa mzee Mwakang'ata Chang'ombe.
Okay. Long time. Yes.
I was there, yes.
Huko kwa mzee Mwakang'ata. Yes.
Unajua eh?
Okay.
Umeona sasa?
Kumbe ulikuwa unakuja, eh?
Yes.
Yeah, that's nice.
Umeona sasa?
Mtu kama Dani Kibambe is one of the best best musicians ambao nimewahi kukutana nao kwenye maisha yangu.
Yeah.
Yaani ni kati ya watu ambao mimi nawa appreciate sana sana sana.
Unapiga chombo chochote cha muziki?
Hapana, ila nasikia code zote.
Oh.
So ndio maana the voice.
Wewe ni kama Chris. Wewe ni kama Chris. Chris hapigi chombo chochote.
Ila hata kodi zenyewe sizisikii vizuri.
Yeah, anasikia.
Mpaka niisikie ujue imesikika sana.
Lakini pia hapendi mivunjo Chris. Shavunja vunja.
So Barrett, nilikuwa nakusikiliza, nikawa nasema ni kama ningekuwa sijui wewe ndio umeimba, ningekuwa sijui kama ni wewe, nasikiliza tu. Ningedhani ni Francis.
Okay.
Wanafanana vitu na France, eh?
Yes, even the way, yani kama pitch, kama wimbo kama singekuwa na damu yako.
Pitch zile.
Yani that's the song ambao Francis angeutunga exactly na angeuimba maybe hivyo hivyo. I know he's your young brother katika huduma. Nafikiri unamuinspire.
Kabisa, ila ni mtu mmoja very creative. No, mi nadhani anani inspire.
Sana.
Nafikiri unamuinspire.
Nadhani anani inspire. Ni mtu mmoja he's very humble. Kwa sababu nilikutana na France mara ya kwanza akiwa form 4 kama sio form, yeah, form 4 alikuwa amekuja kwenye mashindano fulani ya mziki yalikuwa yanaongozwa na Vijana Exclusive ya Genya Steven.
Okay. Yeah, Steven Genya, yeah.
Muona sasa?
Yes, nilikuwa judge.
Steven Genya ni rafiki yangu.
Rafiki yangu mimi sijui vitu vingi sana.
Nilikuwa judge.
Okay.
Kwa ndo mara kwanza nilimuona France. Na kiukweli nakumbuka hata kauli yangu ya kwanza nilimwambia, alikuja pale alifanya mziki mgumu sana. In a way ambayo nikasema,
Francis huyo. Ndo yeye huyo yani.
Ndio yeye.
sasa hili huyu mbona kama anaenda kuwa disappointed huko mbele kwa sababu dunia haielewi hicho kitu, lakini ndio kitu ambacho kingeweza kuishi kwa muda mrefu.
Haielewi kitu chake.
Na nakumbuka nilimwambia pale pale, nilimwambia sasa unafanya mziki mgumu sana kwenye industry, sijui itakuwaje, lakini unafanya mziki mgumu sana.
Sijui itakuwaje.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtundu sana, yani ni mtundu sana, alafu ana passion kubwa sana ya mziki. Yes.
Anaupenda sana mziki.
Anapenda sana mziki.
Nimemshuhudia akikua. Nimeona siku hizi anapiga saxophone, nimeona siku anataka kuanza kujifunza saxophone. Sasa bwana mdogo ana mambo mengi.
Anataka vitu gani hivi?
Lakini siku hizi bwana anapiga bwana.
Yes.
Mara ya kwanza nakutana na France, aliletwa na my cousin anaitwa Victor. France nilikutana naye 2020 wakati nafanya Throne of Grace. Alikuwa ni moja ya tenors wangu kwenye Grace Messengers, kwenye ile Throne of Grace. Ability yake, namna ambavyo anaweza kupangilia sauti. Kuna wakati mimi nilikuwa sipangi sauti, narudi sasa namsikiliza yeye, namwangalia. This guy is amazing.
Amazing talent.
Amazing, amazing, amazing.
Yeah.
He's very creative.
Yeah.
Of course.
Very.
Okay.
Na heshima. Unajua kuna yule mtu akiwa anajua kitu, akitaka kukuelezea, anakutengenezea mazingira mpaka unajua sasa mbona mimi ni mjinga.
Yeah. He's humble, yes.
Okay.
Yeah.
Lakini he has his own way ya kutaka kuinvent kitu kipya katika hali
Yes.
Katika namna ambayo
ya ustaarabu sana.
Yeah.
Yes, na wala usifeel kwamba amekukosea.
Yes. Barrett, mimi na nimesikia aina ya mziki ambao unafanya. Kuna kitu ambacho nilitamani sana nikijue kutoka kwako na pengine watu wengi wanatamani kusikia hiko kitu. Tanzania almost wanamuziki wengi wa Injili wanafanana aina ya muziki wanaofanya. Wanafanya contemporary.
It's true.
Yeah, wanafanya contemporary wengi, na pengine inakuwa ni aina ya muziki ambao ni rahisi kuminister ukiwa huko kwenye mimbari, tofauti na aina ya muziki mingine ambayo watu wanafanya.
Okay.
Je, wewe unaichukuliaje hiyo kwako? Tunaamini ya kwamba hata hivyo unavyofanya una minister, hata watu wakisikiliza una minister. Je, umeshajiona ukiwa unafanya ibada kubwa ambayo ita involve kualika watu wengine ukiwa una minister kwa watu? Tuna changamoto sana ya aina ya mziki huo kuminister kwa watu, hasa ukiwa unafanya live. Kuna aina ya muziki ambao ukifanya live itakuhitaji nguvu kubwa sana kufanya kitu kile kile kikasikika the same jinsi ambavyo kinasikika studio. Sawa, eh? Inaleta ugumu sana. Kwa mfano muziki kama hip hop, urban music ya muziki ya aina hiyo. Leo hii tukisema kwamba Goodluck Gozbert afanye ibada ya kusifu na kuabudu, Chris anacheka.
Kwanza content yake huwa sio ya kusifu na kuabudu bwana.
You see, kuna aina fulani hivi ya mziki na vitu kama vimekaa tofauti.
Yani yeah, it's different. Yeah, music. Yeah.
Kwako wewe unaichukuliaje hiyo?
Kwanza mi na appreciate kila anayefanya, cha kwanza. Na cha pili, kila mtu ameitwa kwenye upande wake.
Okay.
Na mimi ni kati ya watu wasioamini kwenye kitu hakiwezekani. Yani kwenye group yangu pale wananiita usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Yes.
Yes, I like that.
Yani naamini hakuna kinachoshindikana as long as unakitaka hicho kitu kweli.
Yeah.
Wakati naenda kuanza production, budget yangu ilikuja hela nyingi sana.
Ndio.
Nyingi mno sana. Na mimi ni kati ya watu ambao siamini kwenye bure when it comes kwenye production.
Okay. Kwenye production, yes.
Yes.
That is good.
Kwa hiyo nilivyoenda kwa Tazi akanipa bei yake, ilitisha kidogo.
Yeah, alituambia siku zile Mira hapa, eh? Yeah, alituambia one song sio chini ya 500,000.
It's true.
Yes.
Okay. Na wewe umeweka hapo humu ziko ngapi? Ziko 4 6?
Mpaka saizi tunakaribia kufanya kama nyimbo, tutafanya kama nyimbo 10.
Okay.
Ah, mimi naamini kwenye EP.
EP ziko nyimbo 4, lakini kuna 2 ambazo pia ziko tayari ambazo zitatoka hivi karibuni.
1 2 3 4 5. 4, okay,
Kwa
Yeah.
ni 4.
almost 6 songs.
Oh yeah. Kwa hiyo unaweza ukaimagine.
Na hapo bado hujawaita wapigaji kuja kupiga live, sijui wa guitar, wa bass guitar, na kila mtu ana rate card yake.
Yes. Kuja kupiga live ya guitar nini ya. Yes.
So nikirudi kwenye swali lako ni kwamba kweli inaweza ikaonekana ni ngumu.
Ni changamoto ya.
Unajua mimi natokea kwenye denomination ya Wasabato.
Oh.
Sisi harmonies kwetu ni kitu rahisi sana. Yani ni kawaida sana.
Sana, yeah.
Kwa kile ambacho mara nyingi kinafanyikaga kama kwa harmony, ambayo inakuwaga ni ngumu kufanya live, kwetu kidogo ni rahisi kwa sababu tumekuwa kwenye ulimwengu wa kapela zaidi.
Ni rahisi. Na kapela ya.
Yes, kwa hiyo unapokuja tu kufanya harmonies zikiongezewa tu na beats inakuwa sio kitu kigumu. Kwa mfano juzi nilikuwa nafanya event, nimeanza campus tour, nimefanya Muhimbili.
Okay.
Kwa team nilokuwa nayo ukisikiliza tuliimba almost the same same thing nilichokifanya studio.
Yeah.
Kwa sababu tu sisi kwetu huku kidogo ni rahisi sana kwenye upande wa harmony.
Ni rahisi kufusing.
Yes.
Okay.
Lakini mi naamini ukifanya pia kitu kizuri ni rahisi mtu kukariri.
Okay.
Unajua, kifano juzi sikutegemea wakati nafanya wimbo wa Ahadi, ndivyoanza kuimba, like all the people walikuwa wanaimba.
Yeah. Wana respond.
Okay, I was like okay, na mtu anaimba vile vile ambavyo wewe ulikuwa umeimba.
Yeah. Wewe ulikuwa umeimba.
Umeimba.
Kwa hiyo inachokuja kuonekana ni kwamba pia pushing ya hizi nyimbo ambazo tunazifanya inaweza pia ikasaidia kufanya mtu akafika pia akafanya the same same kile ambacho umekifanya.
Mi nafikiri I can add a point on that ni consistency.
Consistency. Yeah.
Yeah, yani wewe uendelea tu kufanya hivyo unavyofanyaga. Wataanza kuelewa watu wachache mpaka wale wachache watakuwa wengi.
Wengine wataelewa.
It's true. Kwa sababu
Yeah.
Yeah.
ukiangalia nyimbo kama za Nigeria, ushakutana na watu wanasoma zile lyrics mwanzo mwisho na wakosei, lakini mimi ukinipa, au umewezaje?
Yeah, yes. Wakosei. Yeah.
Lakini nani hapo, I mean, Wiseman amezungumza kuhusu how hizo nyimbo zinaweza zikaminister.
Lakini kwa sababu ni wimbo ambao unakuwa played kila siku.
Yeah.
Unajua? Nafikiri bado ni mindset.
Okay.
Hii ni mindset kule kule.
Yes. Kwamba people they believe ya kwamba kuna aina fulani ya muziki ambayo ukiimba ndo wanaamini ya kwamba hiyo ndo inaamini.
Yeah. I mean it. Yes. We juzi, sasa ngoja nikuonyeshe the gap. Juzi tulikuwa kwenye msiba, you know about the loss of my bibi.
Yeah. Yes.
So nikapewa kazi ya UDJ. No, alikuja bwana mmoja alikuwa na nyimbo zake pale.
Okay.
Alikuja akawa na play nyimbo zile za kawaida za msiba, zile za Fanuel Sedekia, akitoka hapa anakuja za vitenzi tenzi zile da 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 da.
Ndio.
Sasa my sisters mi walinisikia kuna muda fulani nilikuwa na play album ya Paul ile ya Zawadi.
Yeah. Ya Zawadi.
Wakaniambia, "Ah, bwana Chris, hem tuwekee ile midundo yako ile ndio mzuri," my sisters.
Inafariji ile.
Ehe, umeona?
Yeah.
Nikasema ndio unachotaka. Sawa, mimi nikaingia na mtambo wangu nikaanza kuziplay. My mama wakaanza, "Eh, hivi wanapelekea nyimbo gani?"
Nyimbo gani? Watu wazima?
Sasa mimi hizo ndio nyimbo ambazo na worship nazo every day, ndizo nazisikiliza, yani ndio zinanipa, yani zinanihudumia.
Yes. Yes. Kabisa.
Lakini wao walikuwa tena, kuna mmoja alisema, yani hizi nyimbo kwanza usiposikiliza maneno vizuri unaweza ukasema nyimbo za kidunia.
Za kidunia, yes. Kwa sababu ni urban na watu wamezoea kwamba watu wanaofanya urban music ni watu wa secular.
Ah, midundo ile.
Midundo, haina midundo ilivyokaa na vitu kama hivyo. Mtu hawezi kuamini.
So it's a big task. Nafikiri wana kazi ngumu ya kutu,
Yeah.
Nadhani ni mindset.
ni
Watu
Mindset.
mindset ya
wamekariri kwamba worship song ni lazima iwe taratibu.
Hiyo taratibu.
iwe taratibu. So Barrett, swali hili napenda kuuliza musicians hasa wanapoweka nyimbo zao kwenye digital platforms. What is the return?
So far none.
Eh?
So far
Financially none.
kabisa.
Usikilizaji inaenda, watu wanaisikiza.
Yeah, EP inaenda. Ninamshukuru Mungu. Ukiangalia kwenye platforms tofauti tofauti, kwa sababu kwa mfano kama saizi ukiingia iTunes tayari wameshaiwekea star.
Okay.
Kwa maana yake ni kati ya kazi ambayo imesikilizwa sana, na mara kwanza ulikuwa ni wimbo mmoja tu wa Ahadi, lakini sasa hivi EP yote ina star.
Yeah, imesikiza. Yeah. Aha.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kati ya kitu ambacho kimekuwa kiko searched kwa muda mrefu.
Ina star. Kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah, kwa Boomplay pia sio mbaya, tumeshavuka watu zaidi ya 5,000 ambao wamesikiliza.
Okay.
Yeah.
She's good.
Kwa Audiomack hii watu wamekuwa ni wengi zaidi, yes.
Wengi zaidi nafikiri watu wasikiliza sana Audiomack, eh?
Audiomack wanaipenda.
Kwa sababu kule kidogo ni yes.
Kitonga. Ah, okay, sawa. Alright, tuishie hapo, tusiwapromo.
Okay. Okay.
Yeah, lakini kama Spotify pia inafanya vizuri. Nimeangalia kwa ndani ya mwezi mmoja nimepata listeners si chini ya 1,000 na kitu, na cha kushangaza kuna nchi ambazo mimi mwenyewe najiuliza nani anayenisikiliza kwenye hii nchi.
Anayemsikiliza kwenye nchi lakini unakuta wapo.
Yes.
Lakini
Yes, kwa mfano kuna nchi kama mbili ambazo ni Uislamu tupu.
Okay.
Yeah, Saudi Arabia, kuna nchi inaitwa sijui nini, ziko kama tatu.
yeah.
Unakuta ina 9% sijui, na ni mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona amerepeat
Nasema mziki haudanganyi.
Yeah.
mziki udanganyi.
Mziki haudanganyi.
Yes. Lakini return nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni spiritual wise, ambayo hiyo ndio ya msingi kuliko hivi
Okay.
Yeah.
vingine
Yes.
Sawa sawa.
vyote. Unapopata messages za kwamba mtu amehudumiwa
Feedback.
Yes.
na your ministry, ni kitu ambacho yani unasikia raha sana in a way ambayo unaweza ukajisahau ukataka kuchukua utukufu wa mheshimiwa, lakini inatia moyo mno mno.
Hiyo ndo main objective, yeah. Yeah.
Kwa mfano kuna mama amempa mtoto wake jina langu.
Wow.
Wow.
One of the thing ambayo mimi hata
Mzee.
It's so inspiring.
nikifa leo
Wewe viwango vyako vya juu sana bro. Ah, salute.
Hata nikifa leo nasema ese kuna kitu nilifanya kwenye
Yeah.
Okay.
kujenga nyumba ya Mungu wangu.
All right.
Oh yeah, that's very beautiful.
Yes. Sawa. Tukiwa tunamalizia, tunatamani tuna expect na matarajio yetu ni makubwa. Mimi niliposikia ile kazi wakati nimekuja hapa, niliposikia kazi zako, matarajio yangu yalikuwa makubwa zaidi, nikiwa na kuona baada ya miaka 5 mbeleni, baada ya miaka 10 mbeleni, utakuwa umefanya revolution kubwa sana ya muziki hapa Tanzania, hasa aina ya muziki ambao unaufanya. Tutarajie nini kutoka kwako?
Nyimbo ziko nyingi sana kwenye hii simu.
Okay.
Unasikizaga nyimbo zako mwenyewe, unaziweka repeat?
Yes, kwa mara ya kwanza waga sisikizagi nyimbo zangu. Ila kwa mara ya kwanza hii EP nimeisikiliza nadhani kuliko hata shabiki.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa sababu just for me the true story about my life.
Yeah.
Yani ni it's a true story about
Ile nyimbo iko very personal.
Yeah.
my life.
Just for me, yeah.
Kwa hiyo ni kati ya nyimbo ambazo nimesikiza, lakini kujibu swali lako la miaka 5 ijayo najiona wapi au nafanyaje? Mi natamani kumtumikia Mungu. Nadhani nimekuwa nikimwomba Mungu tangu nikiwa primary, nikiambia natamani kufanya kazi yako.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tushapita ule umri wa kufanya kwa sababu unajua, tumepita kufanya umri wa kushindana, but tumefika umri sasa kwamba like Mungu nataka kufanya hiki, show me nini nifanye na nitakachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wako.
Na sasa ni wa kutumika. Oh yeah. That's beautiful. Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Yeah.
Kwa 5 years to come from now, kwanza nataka kuimpact vijana wengi sana sana ambao wamekatishwa tamaa, kwa sababu huwezi kuwa artist kama hujawahi kupata rejection. Kama hujawahi kupata rejection, wewe sio artist.
Yeah. Wewe sio artist.
Yaani wewe tafuta jina lako
Yeah, sure.
Tafuta kitu kingine.
lingine. Yes. Kwa natamani sana kuwasaidia hawa watu kwa sababu mziki ni kitu kimoja, lakini kitu ambacho tuna lack musicians wengi ni consistency,
Consistency, yes.
character issue na
Character, yes.
Character.
kufundishwa namna ya kufanya monetization.
Yes.
All right.
Hivyo ni vitu vitatu. Kwa kifupi tunakosa mentorship.
Tunavikosa.
Mentorship.
Yes.
Unajua tulijianzia tu, alafu on the way sasa ulishakosea ndo mtu anakurudisha kwenye mstari.
Na wengi hawana mentors kwenye mstari.
Lakini umeshakosea for 10 years, ukija kunirekebisha mwaka wa 11, siwezi kuwa msafi kama mtu ambaye angepata
Huwezi yes.
Angeanza
Angepata mentorship.
mentorship kuanzia mwanzoni.
before.
Okay.
Kwa hivyo ni kati ya vitu ambavyo mimi natamani kufanya, na uzuri sifanyi peke yangu, nina timu kubwa sana inayonisaidia nyuma yangu ambao wananiongoza kwa mawazo na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Barrett, before we finish, hichi kitu nilitamani sana nikuulize.
Yes.
I went through your Instagram, nikakuta, nimekuambia nikakutana na post ya babako Mzee Mapunda.
Yes. Yes. Yes.
So nimekumbuka hiyo comment, alisema, alikuwa na comment alafu mzee akasema nimesikiliza huu wimbo, kuna wimbo fulani umeimba na ule dada. Akasema nafikiri kile kuna kipande pale, hii wimbo ungependeza kama ungeama ufunguo mwingine. So which means mzee wako pia ni mtaalamu wa mziki.
Akaona key. Mzee anafahamu muziki.
Yes.
How is that? Nataka nikuulize maswali mengi kwa wakati mmoja, niaulize yote niyamalize. So is that a challenge for you kwamba you have to do something ambacho baba atakiapprove? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, je, nafikiri safari hii ulitoa EP bila kumshirikisha, ulirelease bila kumshirikisha.
Sijawahi kumshirikisha.
Are you thinking of maybe the coming projects kwamba before you release it utasikiza kwanza comments I'm sure?
Ya, nina EP nyingine nafikiria kufanya
Oh, yeah.
Okay.
inaitwa From Home.
From home.
All right.
Yes, From Home.
Yeah, that's from dad.
So hiyo nitafikiria kufanya na features artists watakuwa ni baba, mama na kaka yangu.
Wow, beautiful. Yes, that's very creative.
That is nice.
Yes. Babangu ni kati ya watu ambao wana sikio kubwa sana la mziki.
Okay.
Kubwa, kubwa mno, mno in a way ambayo ukianza kuimba mzee akainama chini. Hata kanisani kwaya nyingi zinamfahamu. Yaani ukianza kuimba mzee akafanya hivi, maana yake you're done.
Basi ujue umezingua. Kwa mnakuwa mnaimba huku mnamwangalia
Yes.
Unamwangalia mzee.
mzee Mapunda.
Na ukiona umeanza kuimba amefanya hivi, basi at least
There is something, una kitu,
At least
sasa hapo
una kitu.
utafika mbali.
anaanza kukagua vitu vya mbele.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi kwa kweli sikuwahi kumshirikisha babangu kwa sababu wakati nakuwa mimi sikuwa napenda kuimba.
All right.
Hii ndio jambo la ajabu.
Yeah.
Kwa sababu mzee wangu anasoma yale manoti na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona kama kero yanachukua muda wangu wa kucheza na vitu kama hivyo.
Yeah, ndio, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa namkimbia kimbia. Lakini this time around nitamconsider kwenye moja ya project, nitamfanya kama yeye ndio project manager wa hiyo nani
Okay.
All right.
ili anisaidie sana.
Sasa.
Yani nikuuliza saa moja tu hujanijibu bado hapo.
Lipi hilo?
Does that inakuinspire au inakutisha kwamba Mshua has to anatakiwa zikague na kuapprove kazi kuona?
No, inani-inspire sana kwa sababu moja ya kitu ambacho nataka kufanya before Mungu aruhusu baba yangu alale, Natamani kumfanya kuwa mtu mashuhuri sana kupitia mziki ambao either aliwahi kufanya nyuma, labda haukuwahi kwenda.
Okay. Kama unatengeneza legacy yake.
Yes, nataka kutengeneza legacy
Legacy yake.
Yeah.
Oh, wow.
yake. Ndio maana nilikuwa na uwezo wa kutumia Barrett Belton ambayo yote ni majina yangu, but I choose kutumia Barrett
Kutumia Barrett
Mapunda.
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 Yes.
Kama vile kina Ima Grip ambavyo wanamuenzi mzee wake.
Wanavomwenzi mzee wao.
Ukiingia studio pale unakuta picha ya mzee kubwa na wanatumia Gripa Music.
Yes. Yes.
Bana, ilikuwa poa sana kupiga story na wewe leo, tumefurahi, lakini pia naomba ni admit hiki kitu.
Thank you so much.
Ukimtoa Ino Mwagilo, Barrett ni moja ya wageni ambao wamechangamka sana. Ukimtoa bwana Ino Mwagilo, Barrett moja ya watu ambao tumebond nao, tumepiga nao story.
Yeah. Yes, I have a good time too.
Na msikilizaji, tuko na Barrett hapa na tumemaliza naye segment yetu ya Gospel Music Corner.
Sure.
Show ilikuwa kali.
Yeah.
Show ilikuwa kali kupita kiasi. Kama watu wanasikiliza wakati huu, wameenjoy.
I enjoy. Yeah.
Na kitu cha mwisho kabisa, watu tunatamani wajue social media zako ambazo unatumia, kama wanaweza kukufollow na wa expect kitu kikubwa zaidi kutoka kwako, wazijue hizo accounts ambazo unatumia.
Social media zangu zote zinaenda kwa Barrett Mapunda.
Barrett
Barrett Mapunda.
As in Barrett,
Mapunda.
Okay.
then Mapunda.
Jina la Barrett lazima kwanza umelisoma afu ndio ukalificha.
Yeah, kama unaweza ukamfollow kupitia hizo pages kuanzia Instagram, kuanzia Facebook, Twitter, YouTube, sehemu zote zile utamfuatilia na utajua kazi zake.
Yes. Facebook, Twitter, YouTube. Zote. Yes.
Sasa ni ule wakati wetu kwenda kusikiliza wimbo ambao tunaupa. Sasa ni Just For Me au hiyo damu? Hebu tukubaliane.
Piga damu mwanangu.
Hiyo damu au sio?
Hiyo damu. Hiyo damu ndio yenyewe. Hiyo damu. Damu ndio yenyewe. Hiyo damu. Damu ndio yenyewe. Hiyo damu. Damu ndio yenyewe. Hiyo damu.